Ni kupinga maovu kama ninavyopinga mimi, kama tunavyopinga hapa, kama ninavyokufundisha wewe, uyapinge maovu hayo, uwapinge waovu, wapinge kwa sauti ambayo wanajua kabisa kwa kweli hapa hatuko salama. Wapinge kama kupinga uovu, kupinga mauaji, kupinga udhalimu, kupinga wizi, kupinga ufisadi, kupinga utapeli ni siasa. Mungu ni mwanasiasa namba moja, na watu wake amewaagiza wawe wanasiasa.
Haleluya, mtu wa Mungu. Tazama na kujia kwa wakati mwingine tena. Leo nataka niongelee jambo moja linalohusiana na hekima. Kipande kikubwa cha watu tumeshajua kwamba hekima basi ni kunyamaza tu. Hekima ni kutulia tu mambo yanapoharibika, ni kukaa kimya mambo yanapoharibika. Tumeshajua hekima ni upole, ni kuwa mpole huku mambo yakiharibika. Kipande kikubwa cha watu tumejua kwamba hekima ni kuto kuongea ongea ili hali mambo yanaharibika. Mtu wa Mungu, hiyo sio hekima. Hiyo sio hekima, ni uchizi kwa wakati, kwa namna fulani. Haiwezekani mambo yakaharibika ukakaa kimya ukanyamaza. Ati hekima ni natumia hekima. Mtu wa Mungu, hiyo sio hekima. Hiyo sio hekima. Ndio maana nataka niongelee leo kuhusu swala la niongelee kuhusu hekima. Hekima ni nini? Hekima ni nini? Hekima ni inafanyaje fanyaje? Kuhusiana na hekima, hekima sio kukaa kimya au kuto kuongea ongea. Hekima si kukaa kimya na kuto kuongea ongea ili hali mambo yanaharibika, ili hali mambo hayapo sawa, hayaendi sawa, ili hali mambo mbele yatakwenda kuharibika, kupalanganyuka, kupalangatuka. Sasa nataka niongee kuhusu hekima na pointi kama mbili tu hapa nataka niziongee, alafu tutaona na jamaa aliyetatua kesi kwa hekima aliyoitumia hapa. Sema moja anasema kwamba hekima ni kufanya jambo sahihi. Hekima ni kufanya jambo sahihi wakati sahihi na mahala sahihi, hata kama litakwaza baadhi ya watu. Hiyo ndio hekima, hiyo ndiyo hekima, hiyo ndiyo hekima. Hekima kibibilia, kibibilia, hiyo ndiyo hekima. Hekima, ngoja nirudie. Hekima ni kufanya jambo sahihi wakati sahihi na mahala sahihi, hata kama litakwaza baadhi ya watu, hata kama mwanzoni litakwaza baadhi ya watu. Hiyo ndiyo hekima. Mbili, nasema hekima ni kufanya jambo linaloumiza. Nadhani utanielewa tu. Hekima ni kufanya jambo linaloumiza au kufurahisha na kisha kuleta suluhisho bila kuzalisha tatizo lingine. Hiyo ndiyo hekima kibibilia. Hiyo ndiyo hekima. Ngoja nikusomee huyu jamaa Sulemani ambaye alitumia hekima. Hakutazama kukwazika kwa watu kwa wakati huo. Hakutazama kuumizwa kwa watu kwa wakati huo mwanzoni. Hakutazama hilo. Yeye alichotazama ni kufanya jambo sahihi wakati sahihi na mahala sahihi, hata kama watu kadhaa ama kipande kikubwa cha watu wamekwazika kwa wakati huu fulani, ama hakutazama kuumizwa kwa watu kwa wakati huo, hakutazama kuumia kwa watu kwa wakati huo, ama kufurahishwa kwa mmoja kwa wakati huo, bali alichotazama ni kutumia hekima yake ili kuleta suluhisho bila kutazama, bila kuzalisha tatizo lingine, bila kuzalisha tatizo lingine. Ngoja nikusomee hapa Sulemani, Wafalme wa Kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 20, naanzia pale 23, nitaenda kwa spidi sana. Anzia pale 23 mpaka 28. Sema, ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa, na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteni upanga. Unachezea nini? Hekima. Hii ndio hekima. Hekima haitazami kuumizwa kwa watu mwanzoni. Hekima haitazami kukwazika kwa watu mwanzoni. Inachotazama ni kuleta suluhisho bila kuzalisha tatizo lingine. Ndicho hekima inacholitazama. Ndicho hekima inachotazama. Nasema nileteni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Bila shaka hapa watu huenda walishtuka, walishangaa, walitazama. Upanga tena, imekuwaje upanga? Bila shaka nataka auwe au akina mama walioleta hii kesi, au la sivyo anataka auwe wote, anataka muue hadi mtoto. Nileteni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Mkate huyu mtoto vipande viwili. Hiyo ndio hekima. Haitazami kukwazika kwa watu kwa muda fulani, kwa muda huo. Haitazami kukwaza kwa watu. Haitazami kuumizwa kwa watu kwa wakati huo. Hekima inachotazama ni kuleta suluhisho bila kuzalisha tatizo lingine. Hiyo ndiyo hekima. Hiyo ndiyo hekima kibibilia. Hiyo ndiyo hekima. Hiyo ndiyo hekima. Ndipo naendelea. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme kwamba, hebu nirukie hapo kisa kiliendelea, lakini 27 anasema, ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Hiyo ndiyo hekima. Hekima haitazami kukwazika kwa watu, haitazami kuumizwa kwa watu kwa wakati huo, haitazami kukwazika kwa watu kwa wakati huo. Hekima ya kimungu, hekima ya kimungu ya kibibilia inachotazama ni kuleta suluhisho bila kuzalisha tatizo lingine, bila kuzalisha matatizo mengine. Hiyo ndio hekima ya kimungu, sio hekima ya kibinadamu ambayo yenyewe inachotazama ni hekima, ni upole, ni kuwa mpole. Mpendwa, kama upole unakuja kwenye hizi pointi, kama huo upole unakuja kwenye hizi pointi, unakuja kwenye hizi pointi kuleta, unaleta suluhisho bila kuzalisha tatizo lingine, basi hiyo ni hekima. Lakini hekima ya kimungu haitazami watu kufurahishwa ama kuumizwa. Inachotazama ni kuleta suluhisho lisilo na majuto, lisilo na maumivu mbele. Inaleta suluhisho, inaleta suluhisho bila kuzalisha tatizo lingine. Hiyo ndiyo hekima ya kimungu. Hiyo ndiyo hekima ya kimungu, sio hekima hizi zingine ambazo hekima ni ukikemea mtu, ukikemea, ukiongea ukweli, Ukiongea upotovu, basi watainuka kipande kikubwa cha watu. Hauna hekima, hauna hekima. Hekima ni nini? Hii ndio hekima ninayosema, hii ndio hekima. Ndio hekima hapa aliyoitumia Sulemani. Hakutazama watu walivyoshtuka, hakutazama ule mshtuko wa watu, hakutazama kule kushangazwa kwa watu, hakutazama hayo. Alichotazama, imenipasa nifanye nini kwa wakati gani na muda gani, nifanye nini ili nitatue tatizo hili. Hiyo ndio hekima. Hiyo ndio hekima ya kimungu ambayo haitazami kukwazika kwa watu, haitazami kuumizwa kwa watu. Inachotazama ni kuleta suluhisho lisilo na majuto mbele, lisilo na kuzalisha tatizo lingine mbele. Hiyo ndio hekima ya kimungu ambayo haitazami kukwazika kwa watu, haitazami kuumizwa kwa watu, haijalishi kwa watu wengi ama kwa wachache. Hiyo ndio hekima ya kimungu. Ndiyo hekima ya kimungu ambayo yenyewe inalenga sana, yani yenyewe ikuumize, ikufurahishe, ikukwaze, isikukwaze. Inacholenga ni kuleta suluhisho bila kuzalisha tatizo lingine. Hiyo hekima hulenga vitu, hulenga kitu hicho, hulenga kitu hicho. Hekima ya kimungu hulenga kitu hicho, inalenga sana, inalenga sana, yani ikukwaze isikukwaze, ikufurahishe isikufurahishe. Inacholenga sana ni kuleta suluhisho la kudumu. Inacholenga ni kuleta suluhisho bila kuzalisha tatizo jingine. Hiyo ndiyo hekima ya kimungu. Wala hekima sio, acha hizi hekima za kipumbavu ambazo kipande kikubwa cha watu mambo yanaharibika, basi utaona kipande kikubwa cha watu wanakaa kimya, wananyamaza, ati ni hekima, na mambo yanaendelea kuharibika, ili hali mambo yanaendelea kuharibika. Utaona kipande kikubwa watu wananyamaza ama kuto kuongea ongea, wakizani ndio hekima. Hapana, mtu wa Mungu, hapana mpendwa, hapana, hapana. Hiyo sio hekima ambayo mambo yanaharibika au unanyamaza, unakaa kimya, unanyamaza, unakaa kimya. Hiyo sio hekima, mtu wa Mungu. Hii sio hekima. Hekima ya kimungu, hekima ya kimungu, hekima ya kimungu haitazami wingi wa watu wa kukwazika, wingi wa watu ama wingi wa watu wa kufurahishwa. Inachotazama inadili sana, inadili sana na kuleta suluhisho bila kuzalisha tatizo lingine. Bila shaka naamini kabisa, bila shaka Sulemani angetumia hiki ambacho kwa sasa ndo kinaitwa hekima, kunyamaza, kukaa kimya ili hali mambo yanaharibika. Naamini ile kesi wale wanawake wawili waliompelekea ile kesi isingetatuliwa kwa sura kama hii, kwa sura kama ile, kwa picha kama ile, isingetatulika kwa sura kama ile. Naamini kabisa ingezalisha matatizo mengine, ingezalisha mabaya mengine bila shaka. Lakini hekima ya kimungu huleta suluhisho bila kuzalisha tatizo lingine. Hiyo ndiyo hekima, mtu wa Mungu. Hekima mtu, hiyo ndiyo hekima. Tazama yote, fikiri yote. Hii ndiyo hekima. Hii ndiyo hekima ya kimungu, hekima ya kibibilia. Hii ndiyo hekima. Wala hekima si kufurahisha kila mtu. Wala hekima si kufurahisha kila mtu. Hekima ni watu wafurahi wasifurahi, watu wafurahi wasifurahi, watu wakwazike wasikwazike. Hekima ndani inacholenga ndani, hekima ndani inacholenga ni kuleta suluhisho, suluhisho bila kuzalisha tatizo lingine. Hiyo ndiyo hekima ya kimungu. Hiyo ndiyo hekima itokanayo na Mungu. Hiyo ndiyo hekima ya kibibilia. Hiyo ndiyo hekima. Hiyo ndiyo hekima. Kipande kikubwa cha watu ukikemea, hauna hekima. Ukiongea kipole na mambo yanazidi kuharibika, ndio una hekima. Ukiongea kipole mambo yasiposetika, yasipopangika, basi una hekima. Yaani wanadamu sasa hakuna hajui hekima ni nini.
Yaani imebaki tu ni ukiongea hekima ni kuongea kipole ama kuto kuongea ongea ama kukaa kimya ndio hekima. Hapana, mtu wa Mungu. Ni uchizi, ni uchizi, ni uchizi ama kurukwa na akili. Lakini hekima yenyewe, hii ndio hekima. Hii ndio hekima. Nenda kokote, tafuta kokote. Hii ndio hekima. Hii ndio hekima ya kimungu. Hii ndio hekima ya kimungu. Nje na hapo, nje na hapo, unachotafuta ni hizi hekima za kiulimwengu ambazo kukaa kimya ndio hekima, kuto kuongea ongea ndio hekima, mambo kwenda kombo, kuvurugika, kukaa kimya ndio hekima. Hapana. Hapana, mtu wa Mungu, hapana. Hapana, jua tu, chukua hili daka haya, jua hivyo. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani. Nasema, tengeneza njia ya Bwana, yanyooshe mapito yake. Anaheri sana mtu yule atakayepigwa, atakayeteswa, atakayetekwa, atakayefungwa ama kuuawa kwa ajili ya jina la Bwana, pate kupumzika baada ya taabu yake. Amen.